أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. Tunaendelea na darsa yetu ya kitabu Sharh Durus al-Muhimmati li'ammati al-Umma للعلامة عبد الرزاق ابن عبد المحسن البدري حفظه الله تعالى. Na bado tupo katika mtiririko wa kuelezea yale ambayo yanakuwa yenye kufungamana na masala ya imani, kwa maana imani na yale ambayo yalikuwa yapo kinyume na imani, kwa maana mambo ya kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio akasema shekhe, wa mimma yastawjibu alkhawfa min ashirki, na miongoni mwa mambo ambayo yenye kuwajibisha hofu, kuhofu kutokana na shirki, kathratu duati dhalali, ni kwa wingi wale walinganizi wa upotofu, wa aimmati albatil, na wale viongozi wa batil, wa khawfi nabii, na hofu ya Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, ala ummatihi, juu ya ummati wake, minhum, kuwahofia wao, yani kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwahofia hao walinganizi walikuwa waovu, kadhalika vile vile maimamu walikuwa batil, viongozi walikuwa batil. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, inna min akhwafi ma akhafu ala ummati, kwa hakika miongoni mwa jambo ambalo lenye kukhofisha sana, lenye kukhofisha zaidi, ma akhafu ala ummati, ni lile ambalo nalihofia juu ya umati wangu, al-a'immata al-mudhillin, ni viongozi wenye kupoteza, kwa maana viongozi ambao walikuwa wameshikamana na batil na wao wenyewe wakawa wanawaongoza watu katika batil hizo na wakijihesabu kwamba wao wapo katika uongofu. Hili ni jambo ambalo Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam amelihofia, kulihofia ambako kulikuwa kubwa kabisa. Walan hadithi anasema sabaka takhrijuhu min hadithi Thauban, imekwisha kutangulia takhriji yake katika kutokana na hadithi ya Thauban radhiyallahu anhu. Sheikh anasema walan yujadu min a'immati dhallal, hivi sasa panapatikana katika viongozi waliokuwa potofu, man yaqulu linnas, yule ambaye anasema kuambia watu, itma'innu, tulizeni, kwa maana tulizaneni nyinyi, itma'innu, tulizaneni.
Ashirku lan yaqa itlaqan, tulizaneni, kuweni na utulivu. Ashirku lan yaqa itlaqan, shirki haitotokezea moja kwa moja. Shirki ni jambo ambalo litakuwa halitotokezea moja kwa moja. Tulizaneni, kuweni na utulivu. Thumma yulabbisu alaihim, kisha anawafanyia talbis, anawachanganyishia vitu vilivyokuwa batil na vile ambavyo vinavyoonekana kwamba vilikuwa ndivyo. Washabbihu bi ba'd al-ahadith, na huleta mushabbaha, hufananisha baadhi ya hadithi alati, hadithi ambazo yahmiluha ala ghairi maanaha, ambazo anazibeba hadithi hizo katika maana isiyokuwa maana yake. Fayastadillu linnasi bilmutashabihi, basi hutolea dalili kwa watu kwa yale mambo ambayo yalikuwa na utata, mambo ambayo yenye kujifananisha, ukiliona hukuliko na hukuliko, kwa maana ni jambo ambalo lilikuwa lina utata na ni jambo ambalo mtu anatakana kwamba ajiepushe nalo, kwa yeye analihalalisha lile ili kuwaingiza watu katika batil. Wayatruku almuhkam, na anaacha zile dalili ambazo zilikuwa muhkam, zilizokuwa ziko wazi tena zimebainishwa, albayin, tena zilizokuwa zimebainishwa, alwadhih, tena zilizokuwa ziko wazi. Yaqulu an-nabiyu, Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, la taqumu saatu, haitosimama saa ya kiyama, hatta ta'budu qabaila min ummati al-awthan, mpaka waabudie yale makabila katika umati wangu waabudie masanamu. Kiona kwamba kila kabila sasa limeingia katika mambo ya kuabudia masanamu na wakaacha Uislamu, fahamu kwamba hapo basi kiyama kipo karibu sana. Na jambo la kabila ni jambo ambalo Uislamu umelizungumza, kwa sababu kabila ndio linakufanya kwamba wewe ujue familia yako umetokea wapi. Lakini katika nchi zetu hizi miaka ya nyuma palipigwa vita mambo ya nini? Ya ukabila. Na kwa mazungumzo ambayo yalikuwa yamezungumzwa, kama kwamba ilikuwa inaonyeshwa kwamba ni vitu ambavyo vilikuwa vibaya. Kwa yale mazungumzo waliokuwa wakiyazungumza, kama walikuwa kunayo hawatu wa makabila, kweli ilikuwa ni vitu vilikuwa vibaya kwa vile ambavyo walivyokuwa wamechukulia, kwa sababu mtu kabila anatakana awe nalo, lakini haina maana kwamba afanye taasubi na kabila lake, au kwamba yeye aseme kwamba ni kabila la watu fulani, kwa hiyo sisi hatutolewa na watu fulani, au hatutooa watu fulani, au hatuchanganyika na watu fulani. La, jambo hilo ni jambo ambalo halitakikani, lakini kabila ni jambo ambalo Uislamu umelizingatia, kwa sababu Mtume swalla sallam kabila lake ni la Quraish. Kadhalika ukiwasoma walopita nyuma maswahaba na wengineo, kila mmoja kwamba alikuwa ana kabila lake ambalo linamuongoza kufika katika ile familia yake, katika ule ukoo, kwamba anamjua babu hata wa 10 ukoo wa 20 anamjua kwa kupitia nini? Ile kabila lake. Kwa sababu mtu atakapokuwa yeye yantasibu ila kabilati ma, anajinasibisha na kabila fulani, na huyu naye kabila lake ni kabila fulani, kwa hiyo huyu kabila lake fulani na huyu kabila lake fulani na huyu kabila lake fulani. Mtu akisikia kwamba mathalan Bamahrash, yani wewe mfano kabila lako Bamahrash na mwingine kabila lake Bamahrash, wewe ukisikia tu Bamahrash Bamahrash, kwa sababu mara nyingi inawezekana kwa pengine kabila watu wamechukua jina la nani, la babu wa 10 huko, tumefahamu, yani wakalibadilisha lile jina ndio wakafanya kwa ni kabila lao. Kwa hiyo ukisikia tu wewe kabila lako hili, wewe mtoto wa nani? Atakwambia mimi mtoto wa fulani wa fulani wa fulani. Wewe mtoto wa fulani, fulani namjua, fulani namjua. Na wewe mimi fulani fulani fulani. Basi wewe pamoja na kuwa tuko kabila moja, lakini kwamba baba yako wewe na baba yangu mimi, basi wamehusiana kwa babu fulani. Simeelewa? Kwa hiyo ile kabila maana yake linakuunganisheni nyinyi kuweza kujua kwamba huyu kumbe tumetoka sehemu moja na yule tumetoka sehemu moja na yule tumetoka sehemu moja. Sasa ikiwa kuna kabila tena nyote mkaambua Shirazi, haya we Mshirazi na yule Mshirazi na yule Mshirazi, ushirazi wako umeanzia wapi? Hulizi. Tumefahamu? Kwa sababu Shirazi maana yake ndio umepigwa watu wote wanaoishi katika sehemu hii, wao Washirazi tu. Umeelewa au mjaelewa? Na hii kwamba kila mmoja hapa kwa pengine alikuwa na kabila lake hapa ambalo alikuwa anatoka nalo, lakini limeuliwa. Kwa hiyo mtu halijui kabila lake kwamba yeye anatokea wapi. Kwa pengine wengine hapa Wanyamwezi, Wengine wa Makonde, wengine labda wanatoka sijui wa nini, yani Wabantu sijui kadha kadha kadha, alimradi kwamba mpaka mtu anafikia pale ambapo familia yake ilipotoka. Na hivi ni jambo ambalo au hili ni jambo ambalo Uislamu umetilia umuhimu, sio kwamba jambo la kulidharau. Kwa hiyo kama wewe unamjua babu yako watano, basi anza hapo babu yako watano, ili wale watoto wako wasije wakafanya, wasije wakapotea. Sijui umeelewa? Waarabu wao wana kaida hiyo. Wao Waarabu wakizaliwa mtoto huwa anaandika, wamepewa saurithi. Yaani mfano babu yake ameacha, wanaita shajara, wameandika shajara. Mengine wameatunga, manake wengine wametunga mpaka sijui kwa nani, kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo anajiita nani? Yeye anajiita sharifu. Umeelewa? Sio hawa tunaitana sisi masharifu. Umefahamu? Yaani kwamba yeye anajiita sharifu kwa sababu kwa wake unatoka kule juu kuna Mtume Abubakar sijui nani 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 mpaka anakuja babu yake fulani, babu yake fulani. Kwa hiyo lile sasa shajara wanaita matawi yamegawanyika katika karatasi kubwa hivi, imegawanyika hapa nani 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 mpaka amekuja babu yake. Babu yake kamzaa huyu, huyu kamzaa huyu, kamzaa huyu, kamzaa huyu. Kisha na wewe ushakuwa mkubwa, ukishakuoa tu unapoa lako na wewe hili lako utaendeleza kizazi. Sisi tumefahamu? Kwa hiyo na wao wanafanya nini? Wanaendeleza kizazi. Wengine ni kweli kabisa. Wengine kwamba familia zao ni kweli kwamba zimetoka mpaka huko kwa sababu wale wazazi wao walidhibiti. Simeelewa? Walidhibiti mpaka manake wakawa katika hali kwa nzuri. Hata na sisi kizazi tutakachokuwa tunakizaa tukikidhibiti, mathalan chuoni, tuchukue mfano tu, chuoni mfano mwanao umempeleka tarehe fulani, ukaandika ukaweka buku maalum kwamba siku tarehe fulani tarehe fulani umemwandikisha chuoni. Limetokea tukio, unaandika siku fulani siku fulani huyu alifanya kitu fulani, siku fulani siku fulani alifanya kitu fulani, siku fulani siku fulani. Hata akiwa mkubwa historia yake yote yuko nayo au hayuko nayo? Kwa sababu wewe mzazi ulifanya, ulidhibiti, ulimdhibitia mwanao kwamba kila ambacho kilichokuwa kimejiri kwamba umemwandikia sehemu. Kwa hiyo atakisha kwa mkubwa anamwambia kwamba haya ndo ambayo yalikuwa wewe umeyapitia. Kwa hiyo hii ni historia yako. Kwa hiyo idhibiti historia yako. Kwa hiyo anakuwa anadhibiti, lakini sasa wazazi hayo hata hana ihtimam nayo. Yana umuhimu wake tena mkubwa sana katika maisha ya mwanadamu na hususan katika dini yetu hii ya Uislamu. Naam. Kwa hiyo makabila yamezingatiwa katika Uislamu. Nasema kwamba mpaka pale saa ya kiyama itasimama mpaka makabila yawe ni yenye kuabudia masanamu katika umati wangu. Hadithi ya akhrajahu Muslim, hadithi ya Muslim al-Imam Muslim nambari hadithi 2812. An Jabir ibn Abdullah, kutokana na Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhuma, kwa sababu Jabir ni sahaba na Abdullah ni sahaba. Sio hiyo? Sabaka takhriju, hiyo ndo iliyotangulia, si ndio? Yaani kwa maana sabaka takhrijuhu ndio hadithi ambayo tayari imekwisha kutangulia. Wa ayu shay'in awdah min hadha, na kitu gani ambacho kilichokuwa kiko wazi zaidi kuliko hichi, kuliko hii. Wa huwa hadithun sahihun, nayo ni hadithi ambayo ilikuwa sahihi, thabitun, tena ilikuwa imethibiti. Fayatruku an-nususa al-muhkama al-bayyina, kwa hiyo mtu huacha dalili ambazo zilikuwa ni muhkama tena zilikuwa ziko wazi wazi. Wayadhhabu ila mutashabih, huenda katika zile dalili ambazo zilikuwa mutashabih, zenye utata, ambazo zina tashabuhu, yani kuna kufanana katika uhalali na katika uharamu. Wayastadillu bihi, na yeye hutolea dalili jambo hilo, ka hadithi, kama vile hadithi inasema inna shaitana, kwa hakika shaitani, qad yaisa an ya'budahu almusallun, an ya'budahu almusallun, kwa hakika shetani amekusha kukata tamaa amekusha kukata tamaa an ya'budahu almusallun, kumwabudia yeye wale ambao wenye kuswali, fi jazirati al-arab, katika jazira ya Arab, walakinahu fi tafrishi bainahum. Hadithi imemalizikia hivyo, lakini yupo katika kutia chokochoko, yupo katika kutia sintofahamu baina ya nani? Baina ya hao ambao wenye kuswali, kwa maana kutia fitna hizi na zile baina hao wenye kuswali. Lakini kitendo cha kusema kwamba Ibilisi au shetani na wafuasi wake kwamba waabudiwe na wenye kuswali, jambo hilo amekusha kata tamaa kwamba jua hawa hawataweza tena kufanya kumwabudia, kwa sababu tayari zile shirki zishatolewa katika miji ya Arabu, katika jazira zile za Arabu hamna tena shirki.
Watu wakawa wanafanya wanajielekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam anazungumza maneno hayo. Umeelewa? Yaani msichukulie sasa hivi, wakati huo ambao Mtume sallallahu alayhi wasallam anazungumza maneno hayo, hakuna shirki katika Jaziratul Arab. Tayari imekwisha kutoweka, miji yote ipo katika hali ya Uislamu uliokuwa safi kabisa. Hadithi hiyo ndo ile takhriji iliyosoma kwamba akhrajahu Muslim, hadithi amesimulia al-Imam Muslim, hadithi nambari 2812 an Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhuma, kutokana na Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhuma. Jabir ni sahaba na Abdullah vile vile ni sahaba ambaye Abdullah alifariki katika vita. Mtume sallam akawa anawatembelea hao kina Jabir na ndugu zake. Fayaqulu linnas, kwa hiyo akawa anasema kuambia watu, aljaziratu lan yakuna fiha shirkun itlaqan, jazira hakutokuwa na shirki ndani yake moja kwa moja. Waqad qala alulamau, na kwa hakika wamesema maulama, fi maanahu, katika maana yake, inna shaitana, kwa hakika shaitani, lamma raa quwwata aliman, zama alipoona kwamba ile nguvu ya kiimani, fi zamani sahabati, katika zama za masahaba radhiyallahu anhu, wa iqbalahum ala tauhid, na kule kuelekea kwao kuielekea tauhidi, dakhala ala nafsihi shay'un, basi shetani aliingia juu ya nafsi yao au kuliingia juu ya nafsi yake, dakhala ala nafsihi, paliingia juu ya nafsi yake shay'un, kitu, min alyasi, katika jambo la kukata tamaa, an yu'bada, kuabudiwa, wa halul imani hakadha, na hali ya imani kwamba ipo namna kama hii. Kwa hiyo shetani pakaingia katika nafsi yake kitu cha kukata tamaa baada ya kuiona ile nguvu ya imani ya nani, ya masahaba ambao waliokuwa kunayo, ni nguvu ambayo ilikuwa kubwa sana. Na ni kweli kabisa nguvu ya masahaba ya kiimani ni kubwa, hakuna hata mmoja lau kwamba atafutwe mtu hapa katika hii dunia, atafutwe yule ambaye anaonekana kwamba ana imani kubwa yao katika zama hizi, hataweza kuikuta imani ya masahaba hata afanywe nini. Wewe nenda katika Warabuni, nenda Europe, nenda wapi, zunguka kule na kule, tunamtafuta sisi mtu ambaye mwenye imani ambayo ilikuwa kubwa yao washinda watu wote duniani, na alikuwa na takwa ilikuwa kubwa sana washinda watu wote duniani katika zama hizi, hatuweza kuikutia imani ya nani? Imani ya masahaba, ambaye sahaba alislimu leo imani yake ni kubwa sana. Yule sahaba ambaye kaslimu leo kamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, akesha kaenda vitani akapigana akafariki, basi imani yake yule ni kubwa sana. Wallahi, zama zilikuwa zina fitina kubwa sana, hata wewe ukakubali kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni zama ambazo zilikuwa zina fitina kubwa sana, adhabu zake ni kubwa sana, mateso yake ni makubwa sana, lakini wao walikuwa na imani ambazo zilikuwa hazina mfano wake. Wewe hebu fikiria kwamba mtu ameamini, akesha anachukuliwa farasi, anafungwa mguu wake mmoja na farasi, na mguu wa pili anafungwa farasi mwingine, kisha kila mmoja anaelekea sehemu tofauti tofauti, kwa sababu tu yeye amemfuata nani? Amemfuata Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa anaambiwa kufuru au kwamba farasi wale watamchana. Kwa hiyo farasi wanakwenda hivi, anakatwa msamba hivi. Katwa msamba, si mnafahamu? Yaani mtu ambaye alikuwa hajazoea mambo hayo ya kukata msamba, wengine washazoea. Yaani kwamba mtu anawezekana akakata msamba hivi kwa sababu anajifundisha nini, mazoezi ya karate, sio? Anaweza akakata msamba, lakini pamoja na kwamba ushazoea, mwisho wako si manake ukae chini hivi, mguu mmoja umeelekea huku mmoja hivi. Lakini sasa mguu ushaelekea huku, unavutwa kule tena kwa spidi kali, na huu mwingine unavutwa huku kwa spidi kali. Wewe unafikiria hiyo hali itakuwaje? Si unachanika tena, unachanika. Sasa hiyo adhabu hiyo. Mwingine inachukuliwa msumari ule, msumari kwa maana msumari ule kama mtaimbo, akisha unapashwa moto ule mpaka unawiva ule, kisha mtu anaingizwa katika sehemu yake ya siri, akufuru tu. Na mtu hakufuru, wewe je, unyukuliwe tu, utasema mimi bana, wewe Muhammad hata simjui. Sasa utamkufuru tu, simefahamu? Na kwa sababu kuna watu wanajua kutesa, kuna watu wanajua kufanya kutesa, wana mateso makali sana. Watu wanapelekwa sasa akasomee kozi za kufanya kutesa, lakini mtu imani yake asi nini, hata kama ikitokezea adhabu gani, ajitahidi kwamba imani yake aidhibiti. Sasa wao walikuwa na hali ambayo ilikuwa ngumu. Kwa hiyo imani zao mtu akiamini kaamini kiukweli, Hana ndani yake kwamba i'wijaj, kwenda kombo, hakuna jambo hilo. Imani imenyoka. Ndio maana imani yao ikawa ni kubwa sana, kwa sababu wao kwa lolote na liwe, kwa lolote ambalo litakalotokezea, basi wao wako tayari kupambana nalo, namna walivyokuwa hao maswahaba. Kwa hiyo imani yao ni kubwa sana. Sasa ile imani ile, yule shetani Iblis alayhi la'natun min Allah akaona hapa kwa imani hii tayari mimi siwezi nikawashinda watu kabisa, na kweli akakata tamaa kabisa, lakini akawa yuko katika jambo la kuwatia fitna, kuwatia chokochoko. Ndio maana ukakuta mpaka maswahaba kwa maswahaba mfano wamepigana wakauana. Kisoma kisa cha Muawiya na Ali bin Abi Talib, wamefika kupigana kwa uana kwa sababu shetani amewatia nini chokochoko. Lakini katika upande wa ibada, upande wa nini, wote wanamuelekea nani? Wanamuelekea Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, lakin la yati ala nasi zamanu, lakini haziji juu ya watu zama, illa walladhi ba'dahu sharrun minhu, isipokuwa zile ambazo zinazokuja zina shari zaidi. Zama ambazo zinazokuja zinakuwa zina nini? Zina shari zaidi. Yani kila ukiona wewe kuna mambo labda yalikuwa ni mazito, yani mwaka jana, basi fahamu mwaka utakaofuata mambo yake yatakuwa ni mazito zaidi. Sijui umeelewa? Mwaka utakaofuata mambo yake yatakuwa ni mazito zaidi. Kwa nini? Kwa sababu ndivyo ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa amebashiri. Kwa maana kila zama zitakazokuja, zile ambazo zitakazokuwa zimepita zina afadhali kuliko zama ambazo zitakazokuja mbele. Kila tukienda mbele, zama zinakuwa ni kali sana, zinakuwa ni nzito sana, zinakuwa ni mbaya sana. Kwa hiyo mtu anaona bora zama zile, kipindi kile ilikuwa mambo yako mepesi, kipindi kile ilikuwa kadha, kipindi kile ilikuwa hivi, kipindi kile ilikuwa kadha kadha kadha. Kwa hiyo mtu anaona kwamba zama zile zilikuwa kidogo zina wafadhali, zina hali ambayo ilikuwa inotizamika. Na lao kwamba kila mmoja aulizwe, ehe, wewe katika mwaka fulani ulikuwa katika hali gani? Basi atasema mimi katika mwaka fulani nilikuwa katika hali 1, 2, 3, 4, 5, na katika mwaka fulani nilikuwa 1, 2, 3, 4, 5. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyabashiri hayo kwamba haitokuja zama isipokuwa zama ambayo itakayofuata ni mbaya zaidi. Na haya aliyabashiri Mtume sallallahu alaihi wasallam, na uhalisia uko hivyo. Na ile hadithi ya juu ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema kwamba yani kwamba hatusimama saa ya kiyama mpaka kwamba makabila katika umati wangu waabudie masanamu, tayari hilo jambo lipo. Ukisoma makabila mengi utakuta kwamba hayo makabila yanafanya nini? Yanaabudia masanamu. Ima sanamu la wazi wazi kwamba mtu anaabudia, au utakuta kwamba hayo makabila yana mizimu ambayo yanaabudia. Kifupi, ibada ambayo inafanywa kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo ambayo inakusudiwa hapo, ibada ambayo inafanywa kinyume na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa huko Arabuni huko shirki ndio imezagaa. Huku katika nchi ambazo kwa sasa za Arabuni shirki ndio imefanya imezagaa, imeenea. Kwa hiyo maana yake zile alama zote za siku ya kiyama ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam alizokuwa amezisema, basi tayari zimekwisha kufanya nini? Zimekwisha kutokezea. Anasema la yati ala nasi zamanu, haziji juu ya watu zama, illa walladhi ba'dahu sharrun minhu, isipokuwa zile ambazo zitakazokuja ni mbaya zaidi. Wa fi kulli amin tardhalun, na katika kila mwaka kwamba nyinyi mtakuwa katika hali ambayo ilikuwa mbaya. Tardhalun maanake kwamba mtakuwa katika hali ya udhalilifu. Falam yuthnihi dhalika walam yatawaqqaf. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, haya ni maneno ambayo yapo katika hadithi kwa sababu yeye shekhe ameweka katika mfumo kama ni maelezo ambayo anayasema, lakini kwamba hapo aliposema fi kulli amin tardhalun, maanake kwamba ni maneno ambayo Yalokuja katika nini, katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini huyu ameweka katika mfumo wa maelezo hayo, yani kama nukuu ambayo imeingia katika maelezo. Na baadhi ya wakati unaweza kukuta hadithi ambayo shekhe ameifanya kwamba ni maelezo, au anaweza akachukua maelezo ya alim fulani akisha akayaweka katika kitabu chake. Umeelewa? Akayaweka katika kitabu chake. Naam. Falam yuthnihi dhalika, hakuyasifu hayo, walam yatawaqaf, wala hakusita, bali istamarra, bali aliendelea fi ighwai wal idlali. Anasema falam yuthnihi dhalika, wala kwa nyinyi kuna kistari kinaishia wapi? Kistari, kuna kistari nyuma na cha mbele kinaishia wapi? Bebe kimeanzia hapo, lakini yati ala nas zaman. Kisha kuna kistari chingine. Haya, baada mbele huko hakuna kistari chingine. Haya, tayari shakiona hicho kinachomalizia na kinachoungana shakiona. Naam, anasema falam yuthnihi dhalika, yani kwamba hakulitolea maelezo jambo hilo, walam yatawaqaf, wala hakulisita, bali istamarra, bali anasema paliendelea, kwa sababu hapo anasema lakin la yati ala nasi zamanu illa walladhi ba'dahu sharrun minhu wa fi kulli amin tardhalun. Kwa hiyo hapo aliposema dakhala ala nafsihi shay'un min al-ya'si an yu'bada wa halu al-imanu hakadha. Tumefahamu sentensi ilikuwa ije, falam yuthnihi dhalika walam yatawaqqaf. Tumefahamu hakulisifia hilo shetani, walam yatawaqqaf, wala hakusita, kwa maana labda yeye ndo akawa kwamba ameendeleza hilo kwamba moja kwa moja akawa ameshindwa, yani walam yatawaqqaf wala hakusita, lakini kwamba kuliingia kitu fulani katika nafsi yake. Hasa hayo maelezo ya katikati ni jumlatul i'tiradhiyya. Tumefahamu ni sentence ambayo ilikuwa imeingia kati, kwa hiyo sione kimekuwa kistari tu, kina maana yake. Ndio anasema lakin la yati ala nasi zamanu illa walladhi ba'dahu sharrun minhu, isipokuwa zile zama ambazo zitakuja baada yake zina shari kubwa sana. Haya ni maelezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa fi kulli amin tardhalun, na katika kila mwaka nyinyi mnakuwa ni dhalili, maana yake mnatoka hali fulani mnakwenda katika hali nyingine ya udhalilifu. Kwa hiyo haya ni maelezo ambayo yanaonyesha kwamba hizi zama, yani kila zama zikienda mbele, shetani sasa anapata nguvu, kwa sababu zile imani za watu zinapungua. Wale ambao walikuwa na imani kama za maswahaba wanatoweka, wanatoweka, wanakuja watu ambao imani zao sio kama zile za maswahaba. Sisi tumefahamu? Ndio imeletwa hiyo jumla tu i'tiradhia, sentence ambayo katikati. Lakini hayo maelezo yanofuata baada ya kistari, hayo ni maelezo ya nani? Hayo ni maelezo yanaendelea kumweleza huyo shetani. Sisi tumefahamu? Bali istamarra, bali ameendelea fil ighwa'i, katika kupoteza, wal idlali, na katika kuwapoteza waja. Ighwa'i na idlali zote zina maana ya kupoteza. Wasaddi an dinillah, na kuzuia vile vile kutokana na dini ya Allah tabaraka wa taala. Hata abada fi'amu min al-umma, fi'amu manake jamaatu min al-umma au jamaatu min an-nas, ndio inaitwa fi'amu. Anasema hata abada fi'amu min al-umma al-awthan, mpaka maana yake waabudie jamaatun min al-umma, jamaa katika umma waabudie al-awthan, masanamu waabudie. Wa kam hiya janayatuna ala al-awam wal-juhal, na kosa hilo mara ngapi lipo kwa wale ambao walikuwa watu awam na juhal, na wale watu ambao walikuwa wajinga. Indama yuqalu lahum, pale ambapo panapoambiwa kwa wao, innahu lan yaqa shirku itlaqan, kwamba hapatotokezea shirki moja kwa moja. Fayusbihu ma thammata hajatu indahum an yaqula allahumma a'idhni min ashirki. Kwa hiyo anasema fayusbihu ma thammata hajatun indahum an yuqal, Kwa hiyo panapambazuka kwamba kunakuwa hakuna haja yoyote kwa wao kuambiwa mtu aseme Allahumma a'idhni minashirki, kwa sababu tayari kashaambiwa kwamba shirki haitofani, haitotokezea moja kwa moja. Kwa hiyo anasema hupambazuka sasa ikawa ma thammata hajatun, maanake ma hajatun indahum an yuqal, hakuna haja sasa kusemwa kuambiwa wao mtu aseme Allahumma a'idhni minashirki, ewe Allah nikinge mimi na shirki. Wewe ushaambiwa kwamba jambo hilo halipo. Sasa utakalojikinga wewe ni lile ambalo linofanya lilokuwepo, si tumefahamu? Au litakalofanya litakalojiri, litakalotaka kujitokeza ndilo ambalo utakaokuwa wewe unachukua tahadhari nalo, lakini ushaambiwa hakuna shirki. Thamata manake huko, yani hakuna huko haja tena kwa wao kuambiwa kwamba mtu aseme yani Allahumma a'idhni minashirki. Wala yubalun, wala wao hawajali bikhuturati shirki, na ile hatari ya shirki. Wala yahrisuna ala taallumihi, wala hawafanyi pupa juu ya kujifundisha kwake, min ajli alhadhari, kwa ajili ya kuchukua tahadhari, min alwuqu'i fihi, kutokana na jambo la kutumbukia ndani yake. Yani wao wanakuwa wafanye nini? Hawachukui tahadhari yoyote. Wao wanajua kwamba ile jambo halipo kabisa, na kujifundisha huku ambako shekhe alikosema kwamba afanye pupa juu ya kujifundisha kwake, maana yake kujua shirki kwamba maana yake ni nini na kujua vigawanyo vya shirki ni vipi, akesha kwamba mtu achukue tahadhari na vitu hivyo, sio kwamba labda mtu akajifundisha ushirikina. Sio hiyo maana yake kwamba mimi kuja na kujifundisha tu ili niujue sasa ule ubaya wake. Ubaya haujulikani kwa hivyo, ubaya unajulikana kwa mtu kuchukua tahadhari na kusoma lile jambo vile ambavyo vilivyoelezwa na Uislamu. Lakini sio kwamba yeye labda ende kwa waganga, labda yeye ende kadha, labda yeye ende sehemu kadha, umefahamu, akafanya akasome mambo hayo ili awe anajua ile shirki. Jambo hilo halifai. Na zamani watu walikuwa wao wanasoma tu mahaba wa dabba, yaani mtu anaonekana mtu wa dini lakini kwamba na uganga yuko nao, simeelewa. Yaani mtu anaonekana kwamba ni mtu wa dini lakini na uganga yuko nao. Ndio watu wengi wa zamani, kwamba shekhe wetu sisi ni shekhe fulani hapa, lakini kwamba shekhe huyo ushirikina yuko nao, mambo ya kumshirikisha Allah yuko nayo. Sasa ni mambo ambayo yalikuwa zamani watu wanachukua tu kwa kawaida, na ndio maana ukakuta vitabu vile vya shirki vinauzwa madukani bila hata kupigwa marufuku. Wewe nenda tu katika maduka, hususan maduka yanauzwa vitabu ambavyo chapa zake za India. Wewe sema tunataka kitabu fulani, basi utapewa. Nataka kitabu fulani, utapewa. Sijui nataka kitabu fulani, utapewa. Hapo Dar es Salaam ndio sisemi kabisa. Yaani vitabu vya ushirikina Dar es Salaam ndio vimejaa chungu nzima. Sijui sihiru Haruta Maruta, sijui Janjaluti, sijui sihiri gani, sijui kadha. Vitabu vya ushirikina vimejaa tofauti tofauti. Sasa ikiwa hakuna watu wa kuyakataza haya na kuyagombeza haya, basi shirki itakuwa ni yenye kuendelea. Fatajidu shirka, kwa hiyo utaikuta shirki yadkhulu ala haulai dukhulan aridha, inaingia kwa watu hawa muingio uliokuwa ni mpana sana, fi a'malihim, katika matendo yao, wa aqwalihim, na katika kauli zao, wa tasarrufatihim, na katika zile harakati zao za mibadiliko. Leo mtu yuko hapa, leo yuko pale, leo anafanya hichi, kesho anafanya kile. Kwa maana yale mabadiliko ya maisha yao, yale tasarrufati zao zile ambazo wanazozifanya, activity zao ambazo wanazozifanya za kila siku zile, basi utakuta kwamba wao ndani yake kuna shirki, kwa sababu wao wameambiwa kwamba shirki haitotokezea kabisa. Na hili ndilo ambalo linapelekea katika kila sehemu wakikuweko wale aimmatul mudhillun, maimamu ambao wenye kupoteza, viongozi, mashekhe ambao wenye kupoteza, ndio unakuta shirki inazagaa. Ndio ukaona kwamba katika miji yetu hii kabla ya mapinduzi ukakuta kwamba shirki imefanya nini, imezagaa. Yaani miji yetu hii kabla ya mapinduzi, na baada ya mapinduzi ikawa inaendelea, sio kwa maana labda ilisita, ikaendelea shirki. Lakini kabla ya mapinduzi shirki ilikuwa ni nyingi sana. Watu walikuwa wakitumia majini, yaani mtu anataka kumwibia mtu fulani anatumia jini lake anaenda kuiba. Mtu anataka kitu fulani anatumia jini lake anaenda kuiba. Kwa hiyo hata tiba zao vile vile zilikuwa zinakwenda kwa majini.
Yaani mtu shida yake anatatuliwa, basi lazima kwamba shekhe ambaye mwenye majini wakubwa ndio aweze kutatua shida ya yule ambaye alikuwa kapua jini mdogo. Ndio ilivyokuwa inakwenda hivyo. Hiyo ambayo ilikuwa inaitwa Maka ndogo ndio ilikuwa iko katika hali hiyo. Ukisoma historia utaikuta kwamba hali ilikuwa iko hivyo, na ndio maana ukakuta imetokezea yale mapinduzi machafuzi yale, pamoja na kwamba machafuzi yale yalikuwa kisiasa zaidi na alikuwa ndo katika mlengo huo, lakini kwamba laiti kwamba ingelikuwa kweli ina hadhi ya kuitwa Maka ndogo kama ambavyo ilivyo sasa, kwamba watu wameshikamana dini kiudhati kiukweli, basi machafuzi yasingetokezea, watu kuuawa, kwa sababu tayari watu ingelikuwa wameshikamana, tauhidi ilikuwa ya sawa, lakini ulikuwa hakuna tauhidi hiyo. Ni mambo ambayo ushirikina kwenda mbele, na watu benki zao wao pesa zao, ili aone kwamba zimekaa katika hifadhi, basi yeye anaenda kununua majini kwamba azilinde zile pesa, na kila ikifika mwezi anafanya nini? Anamchinjia chano chake, kwa maana anampa mshahara wake, kwamba ule jini anamchinjia ng'ombe, anamchinjia mbuzi, anamchinjia chochote kile, lakini anampa damu. Na ndio maana alipotokezea mapinduzi kwamba kuna baadhi ya watu wakataka kwenda kuchukua pesa kwenye masanduku, wanaona mchezo wa vibao tu, watu hawaoni. Kila akitaka kuchukua pesa mtu anaona ambwa kibao, kaona ili sanduku aligusiki, kwa sababu kuna nani? Kuna majini. Na wengine pesa zao wamezificha katika ardhi. Hizo pesa za zamani zinaitwa nini? Rupia, sio? Wamezificha katika ardhi. Katika hiyo ardhi walioficha wameweka na majini. Kwa hiyo ukenda wewe mpaka leo wamezikalia majini. Kenda ucheza kipigo. Kwa hiyo hiyo ndo hali ambayo ilikuwa ya zamani katika miji yetu hii. Watu mambo yao mengi ushirikina. Katika kila mtaa unakuta kwamba kuna uganga. Tumpelekee mgonjwa au tumpelekee mtu fulani, kwenda pale anashindwa. Na baadhi ya wakati sio kwamba labda anashindwa, yule ana majini wakubwa, lakini wale watu ambao waliompa jini huyu wanamfuata yule mganga, hatutaki mtu wetu tutibie, tunakuomba, hatutaki mtu wetu fanye nini, ututibie, mwache kama alivyo, sisi ndio wenyewe tulomfanya. Wapeni watu wake wa karibu, wazazi wake, mama yake au baba yake au nani yake, watu wake wa karibu ndio ambayo waliomfanya vile. Kwa hiyo mganga asema mimi mtu wenu simwezi, nendeni kwa watu wengine. Kwa hiyo anakwenda na wengine hivyo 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 mpaka anatokezea tena alikuwa mafiriti kwa mafiriti. Kwa hiyo ndio inakuwa hali kama hizo. Sasa ushirikina ulikuwa umezagaa, umeenea, na imani za watu zilikuwa zikichukuliwa katika upande huo wa kuamini itikadi hizo za ushirikina. Na wazee wetu wengi wengi, wazee wanafahamu hao hali ambazo zilikuwa zipo katika miji hii, wengi walikuwa ndio wamezama huko. Laiti kwamba tuwape wazee hapa wazungumzie hapa, ya labda tumpe mzee Baruku nani pale, mzee Baruku tumpe nani pale, azesha tuwape waelezee, wataelezea mpaka mambo ambayo yalikuwa yanafanyika. Au si kweli mzee Mabruk? Ni kweli kabisa. Mzee Ali pale ukimpa nini, mzee Omari kwa hapa, hizo nini wanafahamu hayo mambo. Ni mengi sana yamepita, mengi kwa maana mengi. Nyumba yake mtu anaona kwamba watu wanatizama jicho jicho, basi mtu anakwenda kwa mganga, kunafungwa vitu hivi. Nyumba nyingi usikuta, utakuta chochoroni humu katika kona mmefungwa baadhi ya vitu vinaning'inia. Nyumba nyingi yani, mambo ya ushirikina. Sasa hiyo ndio ilikuwa inaitwa nini? Ha? Maka ndogo. Adhana isha biidhnillah tabaraka taala. Naam. Kwa hiyo anasema wahum la yazaluna yadhunnun, na wao hawajaacha kuwa wanadhania anna shirka, hakika ya shirki, la yaqau ma annahum, kwamba haitokezei hiyo shirki, ma annahum, pamoja na kwamba wao qad talawathu bihi, tayari wamefanya nini? Wamechafuka kwa hiyo shirki. Talawathu bihi maanake wamechafuka, yani wamezagaa hiyo shirki mpaka kachafuka nayo.
Lakini wao wanaona kwamba shirki haitokezei kwa sababu yale ambayo walikuwa kwa wao wanahesabu kwamba sio ushirikina, kumbe washazagaa, washachafuka, washaingia katika ushirikina mpaka washakuwa wachafu. Wa hadha mimma yubayinu khuturata a'immati ad-dallal, na haya ni miongoni mwa wale ambayo yanabainisha ile hatari ya wale viongozi ambao walikuwa wapotofu, ala nasi, juu ya watu, kwa maana wenye kuwaongoza watu palipokuwa pabaya. Wa ala kulli, na juu ya kila, hadha mimma yastawjibu alkhawfa min ashirki, haya ni miongoni mwa mambo ambayo yanawajibisha mtu kuchukua hofu kutokana na shirki, walhadhara minhu, na kuchukua tahadhari, watahdhira, na vile vile kuwatahadharisha watu wengine. Wa yakuna khawfu almar'i min ashirki, kwamba kuwa hofu ya mtu ambaye anahofia kutokana na shirki, ashaddun, kwamba iwe ni kubwa sana, min khawfihi, kuliko hofu yake, min ayi shay'in akhar, kuliko jambo lolote lile ambalo jingine analogopa, basi hofu yake ya kuogopa kuingia katika shirki iwe ni kubwa. Manake asitake kabisa kusikia habari za ushirikina, kusikia habari za kumshirikisha Allah au kushirikishwa Allah jalla jalaluhu. Wa yujahida nafsahu ala alhadari, na achukue apigane na nafsi yake, apambane na nafsi yake, ala alhadari, juu ya kuchukua tahadhari, min alwuqu'i fihi, kutokana na kuingia katika hiyo shirki. Wa min hadhihi almujahada, na kutokana na juhudi hii au kupambana huku, an yaarifa shirka, ni kuitambua shirki. Wal ulama rahimahumullahu ta'ala, na maulama rahimahumullahu ta'ala, qalu qadiman, walisema wale wamesema zamani kabisa, kwa maana maulama walisema zamani kabisa, kaifa yattaqi man la yadri ma yattaqi, vipi ataweza kujikinga yule ambaye alokuwa hajui kile ambacho anachojikinga. Kwa maana kaifa yattaqi, vipi atajikinga man, yule ambaye la yadri, alokuwa hajui, ma yattaqi, kile ambacho cha kujikinga hajui yeye. Alladhi la yadri ma huwa shirku, yule ambaye alokuwa hajui ni nini shirki, wa ma hiya anwa'uhu, na zipi aina zake, wa ma hiya haqiqatuhu, na upi uhakika wake, wa ma hiya al-umuri dakhila, na yepi mambo ambayo yenye kuingia fi musammahu, katika yale ambayo wanaitwa kwamba ni shirki. Fa kaifa yattaqihi, vipi ataweza kujikinga na jambo hilo? Kwa hiyo msemo huu maana yake ni msemo wa kitaaluma, yani muhimu mtu auweke kichwani. Kaifa yattaqi man la yadri ma yattaqi. Fa awwalu asasu litiqai shirki. Kwa hiyo anasema basi msingi wa mwanzo wa kujiepusha na shirki, an yu'rafa ma huwa shirki, ni kutambulikana ni nini shirki, wa ma hiya haqiqatuhu, na upi uhakika wake. Fabihadhihi alma'rifa, basi kwa kutambua huku, allati ambako yuksadu minha ittiqa'u, panakusudiwa kujikinga, walhadharu, na kuchukua tahadhari, yatahaqqaqu biidhnillahi tabaraka wa taala, ndiyo panapatikana uthibitisho kwa idhni ya Allah tabaraka wa taala, ittiqa'u shirki, kujiepusha na kujiweka mbali na shirki. Walihadha qala ahadu salaf, kwa ajili hii ndio akasema mmoja katika asalafi salih, huwa Talq ibn Habib, huyo ni Talq ibn Habib rahimahullahu taala. Akhrajahu Ibn Mubarak, athari yake amesimulia Ibn Mubarak fi Zuhdi, katika kitabu Az-Zuhdi nambari ukienda utakuta 1343 Abu Nuaim, na vile vile amesimulia Abu Nuaim fi Hilyati al-Awliya katika juzuu ya 3 kurasa wa 64, wa Ibn Abi Shayba, na vile vile Ibn Abi Shayba nambari ya athari hiyo 35160. Anasema fi taarifi taqwa, katika kuitolea maelezo na maana ile taqwa, akasema taqwa Allahi, jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, amalun bi ta'ati llahi, ni matendo ambayo ya kufanya ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, ala nurin min Allah, juu ya nuru inotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa maana takwa ni mtu kufanya matendo yaliyofungamana na utiifu wa kumtii Allah, lakini juu ya nuru ambayo inatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Rajaa thawabillahi, hali ya kutaraji malipo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa tarku limaasiyati llahi, na kuacha maasi ya kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala.
Wa a'dham maasi llahi, na ukubwa wa yale maasi ya kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, ashirku ni jambo la shirki, ala nurin min Allah, yani mtu ayaache hayo kwa nuru inotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, khifata adhabillahi, kwa kuogopa adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, sio kwamba labda kuna kitu chengine ambacho kinachompelekea yeye ndio aache maasi, la, kwa hofu ya kumwogopa Allah jalla jalaluhu ndiyo ambayo inampelekea kwamba achane na nini, achane na maasi. Fala budda an yakuna al-insanu ala ma'rifatin bishirki, kwa hiyo hakuna budi, lazima mwanadamu awe juu ya maarifa ya kutambua ni nini shirki. Maarifatin bihaqiqatihi, utambuzi ambao wa kutambua ule uhakika wake hiyo shirki. Wa maarifatin bikhuturatihi, na utambuzi wa kutambua zile hatari zake. Wa maarifatin biuqubatihi, na kutambua yale mateso yake na adhabu zake ambazo mtu atakazozipata kwa kule kumshirikisha Allah. Maarifatan yaqsidu minha an yahdhara minhu, utambuzi ambao au maarifa ambayo akusudie kwa kupitia maarifa hayo kuchukua tahadhari yeye kutokana na nini? Kutokana na hiyo shirki. Wa an yuhadhira ghairahu, na vile vile amtahadharishe mwingine asiyekuwa yeye, min alwuqu'i fihi, kutokana na kutumbukia ndani ya hiyo shirki. Hata abnaahu, mpaka wale watoto wake ambao Allah subhanahu wa ta'ala aliyokuwa amemruzuku, basi awatahadharishe, awafundishe, awape taaluma ya kuwa na hofu na jambo la kumshirikisha Allah jalla jalaluhu. Kama fi wasiyati Luqman, kama wasia wa Luqmani aliposema kuambia watoto wake, wa idh qala Luqmanu libnihi, nakumbuka pale Luqmani aliposema kumwambia mwanawe, wa huwa yaidhuhu, na hali ya kuwa yeye alikuwa akimpa mawaidha, akimwaidhi, akamwambia ya bunayya, ewe mwanangu we, la tushiriki billah, usimshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala, inna shirka la dhulmun adhim. Fahamu mwanangu, hakika shirki ni dhulma ambayo ilikuwa kubwa sana. Kama kuna dhulma ambayo ilikuwa kubwa, basi hakuna dhulma kama dhulma ya kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni dhulma iliyokuwa kubwa sana. Fahadharahu min ashirki, kwa hiyo Luqmani akamtahadharisha mwanawe kutokana na shirki. Wabayana lahu, na akambainishia fi wakti nafsihi khuturatahu, katika ule wakati wa nafsi ile ile, kwa maana katika wakati wenyewe ule ule ambapo anamuhusia, basi akamwambia kwamba hii shirki ni dhulma ambayo ilikuwa kubwa, akamtahadharisha na ile hatari yake. Wa annahu adlamu dhulmi wa ashna'uhu, na kwa hakika hiyo shirki ni dhulma iliyokuwa kubwa sana kuliko dhulma nyingine yoyote, na ni jambo ambalo kwa baya sana. Wa ashna'uhu, na ni jambo ambalo kwa baya sana. Wa ashadduhu ala itlaqi, na ni jambo ambalo kwa zito sana kwa kuachiliwa moja kwa moja, kwa maana hakuna jambo ambalo kwa uzito wake ni mkubwa sana katika ule ubaya kama jambo la kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa min hadha almuntalaqu, na kutokea katika sehemu hii ambayo palipokuwa pameondokea, akhadha sheikhu, sasa akawa shekhe rahimahullahu ta'ala huna yubayinu, yani muntalaq manake sehemu ambayo ilikuwa imeondokewa. Wa min hadha almuntalaq, na kutokea katika nukta hii ambayo palipokuwa pameondokewa na shekhe, akhadha sheikhu, sasa akawa shekhe rahimahullahu ta'ala huna hapa yubayinu ma yataallaqu, anabainisha yale ambayo yanafungamana bihaqiqati shirki, na uhakika wa shirki, wa anwa'ihi, na aina zake. Qala rahimahullahu ta'ala, ndio akasema, amesema shekhe rahimahullahu ta'ala, ashirku al-akbar yujibu hubut al-amali. Hapo ndipo ambapo tutakapokuja kuondokea biidhnillahi tabaraka wa taala wa bimashiatihi subhanahu wa taala. Lakini tuelewe kwamba shirki ni jambo ambalo kwa baya sana, na hii shirki namna watu walivyokuwa wamelelewa, wako ambao walikuwa wanaona kwamba ni jambo tu la kawaida, sisi hatutaki kumshirikisha Allah wala hatukusudii wala hatuyaamini yale ambayo wanawafanya washirikina. Lakini sisi hasa tunakwenda kule kwa washirikina, tunakwenda kwa waganga, lengo na madhumuni sisi tuondolewe tu shida zetu. Sisi tushaondolewa shida zetu, hatuna mafungamano na huyo mganga. Yeye akishaliondosha tu lile jini, sisi lengo letu liondoshwe jini tu.
Au liondoshwe lile tatizo tu lilokuwepo. Sijumeelewa? Kwa hiyo maneno yao ni hayo. Kwa hiyo likishakuondoshwa sisi basi hatuna mafungamano kabisa, hatuyaamini wala sisi hatuko nayo hasa mambo aliokuwa na wewe. La, kila mtihani ambao mja unaokuwa unamtokezea, Allah amemjaribu mja wake kwa lengo na madhumuni kwamba huyu mja je, atajielekeza kwa Allah na atatatua zile shida ambazo zilikuwa zimempata kwa njia ambazo Allah subhanahu wa ta'ala anazoziridhia. Baadhi ya watu kuelekeza katika njia zilizokuwa sawa, sema njia hizo zinachukua muda bana, njia hizo kutatua tatizo hilo zinachukua muda, haiwezekani sisi kutatua tatizo kwa njia hizo, wacha sisi tuende kwa hawa shortcut. Wanaita shortcut, yani watu ambao walikuwa washirikina ndio wanaita shortcut. Sasa huko ni kumshirikisha Allah jalla jalaluhu, na wewe unapoteza dunia yako na akhira yako. Na wengineo wao wanaposikia kwamba mtu fulani bana alikuwa na kadha, mtu fulani alikuwa na kadha, katika yale mambo ambayo wanaita wenyewe makarama. Sasa akiambiwa kwamba hizi ni hiba ambazo Allah huwapa waja wake, wewe jielekeze kwa Allah, umwabudie Allah. Hizo njia refu hizo zipo za shortcut. Wewe unaingia siku 7 au siku 21, ukitoka ushakuwa nani? Ushakuwa wali wa Allah, una makarama ya kumiliki makudami kadha wa kadha, sijumeelewa. Kwa hiyo anaita zote hizo kwamba ni shortcut. Sasa ni mambo ambayo hayafai Muislamu kuwa nayo mambo hayo. Kinachotakikana kwa Muislamu ajielekeze kwa Allah subhanahu wa ta'ala na muabudie Allah hali ya kuwa ana hofu ndani ya moyo wake ya kumshirikisha Allah jalla jalalu. Tayari vile vile hofu hiyo anaieneza pia kwa familia zake, yani kwa familia ya kwake, familia ya mwenzake na watu wake, kwamba hakikishe kwamba anajiepusha na jambo la kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu mtu ambaye atakayekutana na Allah hali ya kuwa amekufa na shirki, huyu amekufa kifo ambacho kilichokuwa kibaya sana, na akifa na shirki yake, akifika mbele ya Allah afahamu kwamba Allah hatomkubalia matendo yake, kwa sababu tayari amemshirikisha Allah na wengine. Na wengineo wanasema kwamba mimi mbona naswali swala tano, ikifika mwezi wa Ramadhani nafunga, nafanya haya na yale katika mambo ya khairati, lakini hizi ni amali tu, hii ni elimu tu kama elimu nyinginezo. Sisi tunatumia majini, tunawachinjia majini, tunafanya kadha kwa majini, ni amali kama amali nyinginezo. Kwa hiyo ibada tunafanya kama kawaida. Ibada zako hizo ni habaan manthura, hizo ibada ambazo wewe wajitia kwamba wazifanya, hali ya kuwa kwamba wewe wamchinjia jini, hali ya kwamba wewe wamsikiliza jini, yale ambayo wanakwambia ibada zako unazozifanya za kufunga, za kuswali, sijui za kufanya chochote, ni habaan manthura, hazikubaliki, ni vumbi tupu. Ni ibada ambazo zilikuwa hazina mashiko kabisa, wala hazikubaliki. Mwingine akasema kwani wewe ndio unolipa? Ndio Uislamu umeelekeza hivyo, na Allah mwenyewe ndio kasema hivyo. Mtu ambaye anamshirikisha yeye, ibada hizo Allah hazilipi. Kwa hiyo watu wachukue tahadhari na shirki. Hata mtu awe na shida vipi, hata mtu awe na umwa vipi, hata mtu awe katika hali ambayo ilikuwa dhiki, labda watu wanamfanyia ubaya huu na ule, ajiambie nafsi yake kwamba mimi mwisho wangu nitakufa tu, nikifa nitakutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo nikifika mbele ya Allah, Allah atakwenda kunihesabu mimi kwa yale ambayo niliyokuwa nimeyafanya. Sasa je, niko tayari kuiuza akhira yangu kwa huu muda mfupi ambao wa dunia ninaopita? Jiulize hivyo, jiambie hivyo. Ukiwa kwamba huko tayari, basi chukua tahadhari na ogopa shirki na kuwa mbali nayo. Lakini ikiwa uko tayari kwamba wewe uharibu akhira yako kwa dunia hii ambayo ni muda mdogo kabisa, pamoja na kwamba mtu anaona kama muda mrefu sana, kumbe ni muda mdogo tu. Mtu aje afanye ubaya, kufanye ubaya, kufanye mambo ambayo kwa mabaya haya na yale, mwisho wake wapi? Yeye atakufa alofanya, na wewe utafanya nini? Utakufa vile vile. Nyote mtakwenda kukutana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo cha umuhimu, ukitaka kutatua shida zako, utatua kwa njia ambazo Allah alizokuwa amezielekeza, njia ambazo Uislamu unazikubali, sio njia za washirikina, sio njia za waganga, sio njia za kupiga viwale vigoma vile na kuwatumikia majini na kumsikiliza jini. Heba mkubwa asemaje? Mimi bana, kama mjanipa chano hapa natoa sehemu zenu za siri hizo, mwambie zitoe kama umezeka wewe. Sasa watu wakishatishwa maneno hayo na maneno ya mfano kama hayo, basi mtu tena anasema oho, Taire taire taire, sema unachokitaka. Mimi nataka kwamba nkubebe. Yaani unatajua majina ajabu ajabu, nkubebe sijui nini, sijui nataka beberu ambaye yule anowika. Beberu tangu lini akawika jamani? Ha? Beberu anawika. Sasa huyo manake tena hapa anakuwa mkalimani, huyo manake anataka kuku, huyo anataka kuku. Na labda akitokezea mtu pale, labda anampinga yule, hebu wewe tupishe bana, tunajua wewe utatuharibia tu, tupishe tupishe, hebu toka nje kidogo, njoo kidogo tuzungumze. Yaani watolewa nje, yani wewe unawapinga pale, jamani, haya mambo ya shirki, mambo haya hayafai, toka nje, hebu toka nje, toka nje kidogo. Kwa hiyo wafanya nini? Watolewa nje. Ni mambo ambayo mtu anatakana kwamba achukue tahadhari na ajitahidi kwamba ajielekeze kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu a'lam.